Takriban watu milioni 1.2 hufariki kwa ajali ya gari kila mwaka duniani, huku matumizi ya simu na ulevi vikitajwa kuwa vyanzo vikubwa vya ajali hizo. Hii ni Juza ya UoI TV na mimi ni Faustina Gakani, karibu tukujuze zaidi. Hakika ajali haina kinga, Waswahili husema naomba isikukute. Hivi umewahi jiuliza ajali ya kwanza kutokea duniani ilitokea wapi, lini na chanzo chake kilikuwa nini? Ajali ya kwanza duniani kutokea ya gari husadikika kuwa ni ya John William Lambert ambaye alikuwa mtengenezaji mashuhuri wa magari huko Marekani katika jiji la Ohio. John William Lambert alikuwa akiendesha gari na rafiki yake aliyejulikana kwa jina la James Sutherland, ambapo walipata ajali ya gari lao kugonga mti baada ya kupoteza uelekeo na wakaishia kupata tu majeraha madogo madogo. Lakini ajali ya kwanza kutokea duniani inasemekana ni ya Mary Howard ya mchana wa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 1869. Ajali hii inamhusisha mwanadada Mary Howard, mwanasayansi wa kwanza duniani kugundua kifaa cha microscope, na kifaa hicho kilikataliwa kwani kwa wakati huo walidai sayansi ilikuwa chini, pia mwanamke asingeweza kugundua kifaa kama kile. Mary Howard alikuwa na mpwa wake ambaye ndiye alikuwa mtengenezaji wa magari mashuhuri kipindi hicho. Mary Howard ajali yake inahusishwa na kugongwa na gari la mpwa wake ambalo lilikuwa kwenye majaribio na hatimaye kumgonga na kupasua kichwa, hatimaye kifo chake. Moja ya vitukuu vya Mary Howard ni mwigizaji maarufu aliyecheza kwenye tamthilia iliyokuwa ikirushwa na kituo cha matangazo BBC, aliyekuwa akijulikana kama Dr. Who. Hii ni Juza ya UoI TV, usisahau kushare, kusubscribe, kulike na comment ili wa kwanza kujipatia story tamu adhimu na murwa kama hizi. Mimi ni Faustina